بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea kunasihiana na kupeana miongozo katika jambo la ilmu kwa wale wenye kuitafuta ilmu kwa lengo la kupata manufaa wao na kuinufaisha jamii na kunufaisha umma wa Kiislamu. Lengo lao likawa ni rafu aljahli an anfusihim wa an ghairihim, lengo ni kuondosha ujinga kwenye nafsi zao na kuondoshia wengine. Ilmu ni ibada, na ibada ina taratibu zake, bali ni katika ibada kubwa ambazo atakayebarikiwa akaipata hiyo ilmu tena yenye manufaa, basi anakuwa amebarikiwa katika umri wake. Umri wake utakuwa ni wenye baraka na ameutendea vile ipasavyo. Lakini ikiwa umri umejaa ujinga ndani yake, basi umri huu umetumika vibaya, na atakwenda kuulizwa mtu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala an umrihi fima afnahu, kuhusu umri wake ameumaliza katika jambo gani. Swali hilo ataulizwa kila mtu, kwa sababu kila mmoja atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake, wewe na yeye subhanahu. Utaondoka mpaka uulizwe maswali na ujibu. Miongoni mwa maswali utakayoulizwa ni kuhusu umri wako. Tulikupa bwana miaka 15, tumekupa miaka 20, miaka 30, 40, 45, 50, 60, 70, 80. Huu umri wako wewe uliumaliza kwenye jambo gani? Na huku historia yako inaonyesha kwamba umri wako umejaa ujinga mtupu. Ni balaa kubwa hilo. Utaeleza nini? Utaeleza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ulikuwa wafanyaje katika hii dunia? Hajielezee kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mimi nilikuwa hivi, nilikwenda huku, nikala, nikashiba, nikalala, silikuwa hivi. Eleza kitu gani kimeumaliza umri wako na maisha yako umeyamaliza katika jambo lipi? Duniani watu waweza kukusifu kwa sababu ulihudumia jambo fulani. Wewe bwana, jamaa huyu bwana alikuwa mtu kadhaa, amefanya kazi yake kwa weledi kabisa, maisha yake ya utumishi, ametumikia taifa, ametumikia jamii, ameleta hili, amefanya vile, yeye ndo mtu wa kwanza kufanya hivi. Watu wakakusifu, ukasifiwa kweli kweli. Sawa, imeshapita hilo. Hapa ni duniani. Tena watakusifu utakapokuwa umekufa, watakusifia, lakini kuna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hakuna mambo ya mujamala wala uongo uongo. Vitu vyote vinatakiwa vielezwe kwa uhakika wake na uhalisia kama ilivyokuwa katika hali halisi. Ehe, we baba, wewe bwana, haya umekuja hapa, tulikupa hiki na hiki, ehe, ulitumiaje? Eleza sasa. Utadanganya? Ah, mimi wajua. Hakuna cha wakili hapo wala shahidi wala nani. Allah subhanahu wa ta'ala akitakuleta mashahidi wake atawaleta, washahidi wa mashuhudi. Wewe huna chochote, hakuna kukusemea.
Ujielezee namna ulivyofanya hapa duniani. Waona jambo dogo hilo? Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Tena ueleze kila kitu, na kila kitu utakikumbuka. Yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, au yawma idhin yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Siku hiyo mwanadamu atayakumbuka yale yote aliyoyatenda. Waburizatil jahimu liman yara, moto wa jahannam utadhihirishwa kwa kila mwenye kuona, kwa sababu mbele yako moto wa jahannam na kila kitu, kumbukumbu zako zote na hisabu za mambo utazileta. Hili ona mambo ya kujia tu, yanakujia tu kwamba kweli kuna hili siku fulani hivi siku fulani. Aeleze ni mawqifun adhim, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku watakayosimama watu mbele ya Mola wa viumbe, kila mmoja. Wacha ile mawqif ya watu wote kwamba watu wote wanasubiri hukumu, kuna kadha kuna kadha, lakini mmoja mmoja atakutana na Allah, kila mmoja, na ataulizwa maswali na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaumun adhim. Sasa ueleze katika umri wako. Kwa hiyo kushughulika na jambo la ilmu vizuri kabisa ni katika matumizi mazuri ya umri. Kujishughulisha na ilmu ni katika matumizi mazuri ya ilmu. Ilmu kwa maana ya kusoma na kusomesha, at-taallum wat-ta'lim ni katika mambo muhimu sana ya kumuondoshia mtu udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yawe katika ile hali tuliyoitaja, lazima yuko ikhlas, kwa ikhlas, mukhlisan lillah. Ilmu itakuwa ni hujjatun laka, ni hoja yako ya kukutetea wewe. Qur'ani ni hujjatun laka, ni hoja yako ya kukutetea. Wewe unataka kusema Qur'ani ya kutolea ushahidi, ilmu ya kutetea. Lakini elimu ina mambo mengi na ambayo nitaweza kusema ni miko ya elimu na taratibu zake na maadili yake, ndipo itakuwa ina manufaa, elimu itakuwa na faida na wewe utabarikiwa. Na katika jambo kubwa ambalo nitapenda kulizungumza leo kwa njia ya kulitilia msisitizo na kunasihi zaidi, na ili ilmu sasa iwe ndio elimu ya sawa. Sheikh Bakar Abu Zaid kwenye kitabu chake Hilyatu Talib al-Ilmi kule, yeye amesema kun salafiyan au kun ala jaddati as-salaf as-salih. Katika kipambo cha kutafuta ilmu, Hilyatu Talib al-Ilm, kipambo cha talib al-ilm, katika mapambo na mambo ya kumpamba talib al-ilm na kuwa nayo, atakiwa apambike nayo na asifike nayo, anatakiwa awe katika njia ya salafu salih. Kun ala jaddati as-salafi as-salih. Kwa hiyo kama utasoma ukahifadhi mambo, ukawa umehifadhi mambo mengi, wajua kweli kweli, lakini manhaji yako na njia yako ni potofu, ilmu itakuwa ni balaa juu yako. Ilmu itakuwa ni balaa juu yako, badala ya kuwa ni hoja ya kukutetea itakuwa dhidi yako, kwa sababu umekhalifu njia ya wale waliotangulia. Anakusudia kuwa asema kun salafiyan ala aljadda tariqu as-salaf as-salih min as-sahabati radiyallahu anhum faman ba'dahum mimman qafa atharahum fi jami'i abwab ad-din min at-tauhid wal-ibadat wa nahwiha. Yani kuwa mwenye kujinasibu na salafia kwenye njia ya sawasawa, njia ya as-salaf, njia ya salafu salih. Kusema salafu salih ni wale watangulizi wema. Ikisema as-salafu salih, sije kuona kwamba ni chama fulani hivi. Salafu salih maana yake ni wale wema waliotangulia. Kwa hiyo wewe fuata njia ya wale wema waliotangulia. Ni kina nani? Bila sahaba, fuata njia ya masahaba, watabi'in, na waliofuata baada ya masahaba, Min as-sahabati radhiyallahu anhum, ambao ni njia ya masahaba, faman ba'dahum, kisha njia waliokuwa baada yao katika tabi'in. Asema mimman qafa atharahum, katika wale waliofuata athari zao masahaba. Yani wewe ukitaka kufanikiwa katika elimu yako na katika maisha yako, ni sharti ufuate utaratibu na njia ya wale wema waliotutangulia katika hii dini. Kila watu wana wahenga wao katika hii dini. Sisi tuna wahenga wetu na wakale wetu, nao ni masahaba, nao ni tabi'in, wanafunzi wa masahaba na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Kwa hiyo tukitazama jambo la dini, twaitazama Qur'ani, tumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tuangalie wale wenzetu walifanyaje. Si Qur'ani hii hapa, aya yasema hivi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema hivi. Yani wao yale yote ambayo yametajwa katika dini wao walishayafanya. Kuswali walishaswali, kufunga walishafunga, zaka walitoa, hija walikwenda, na mambo yote katika mambo ya kidini na mambo ya kiimani na mengine yote katika ibada na mengineyo. Kwa hiyo Qur'ani ikilizungumzia jambo la kuswali na Mtume swalla salam akafafanua, hawa walimuelewaje Mtume swalla salam, walifanya vipi, na sisi tufanye. Katika dini hakuna mabadiliko katika mambo ya ibada, yako vile vile, itabaki kuwa swala ni tano za faradhi na kila swala ina idadi zake za rakaa, ndio hizo hizo, hazibadiliki, na utaratibu uko hivyo. Swala zinapokuwa katika hali mtu yuko mjini, yuko safarini, ni radi na adhkari za swala ndani ya swala na baada ya swala, mambo ni yale yale na utaratibu ni ule ule. Kwa hiyo sisi tunachoangalia katika dini yetu, aha, hapa tumeamrishwa tufanye hivi, Qur'ani imetuambia hivi, Mtume swalla sallam amelifafanua jambo hili hivi. Je, wenzetu na wao walipolitekeleza jambo hili walifanya hivi? Je, hivi tunavyofanya sisi ndivyo walivyoelewa wenzetu wakafanya? Hapo mtakuwa mmeihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mkianza kuleta ufundi sasa katika jambo la dini, ukajifanya wewe hodari, ukataka kuielewa Qur'ani kwa ufahamu wa kikwenu, ufahamu mbaya, na ukataka kusema kwamba ndio hivi, tukitazama walivyokuwa walivyoelewa maswahaba kinyume, mwambie hapana, hii sio njia ya salafu salih. Kwa hiyo kiamua as-salafu salih, wewe unatakiwa ufahamu hivi, si kwamba ushabiki fulani hivi, kuna salafu sasa imetoka hii sasa imeingia hii sasa, kwa maana itakuja nyingine sasa. La, si masala kwamba ushabiki kwamba kuna vitu vipya vipya, si model imekuja ikuja hii sasa imetoka imekuja ile. La, ni kitu kimoja tu, njia moja, kun ala aljadda au kun ala jadati as-salaf as-salih, yani kun salafiyan ala aljadda, huwa tariqu as-salaf as-salih min as-sahabati radiyallahu anhum wa man ba'dahum mimman qafa atharahum min at-tabi'in في جميع أبواب الدين من التوحيد والعبادات ونحوها. Hapo utakuwa ni mubarak na elimu yako itakuwa na manfaa. Kwa hiyo hata katika milango ya tauhid, masala ya aqida, sitaangalia masahaba walikwenda kwa mwendo gani hapa. Na uzuri sasa, ile elimu ukiisoma itakuonyesha nini walichokifanya masahaba na tabi'in. Utafahamu qala Allahu wa qala ar-rasul, na utafahamu vile qala as-salaf, utafahamu. Ukibaki mjinga hutaweza kujua. Na mambo yote yameorodheshwa kwenye vitabu vya ilmu, lakini pia zimeorodheshwa na zimewekwa kanuni na utaratibu wa kuamiliana na maneno na vitendo vilivyomo katika vitabu vya kiilmu, kwamba maneno haya ni kweli na haya yamethibiti. Kuna mizani watakiwa uisome. Kweli hii ndio njia ya salaf, hii hapana, utaratibu uko hivi. Kwa hiyo ile elimu pia itakuwa inakusaidia kujua ni ipi njia ya salafu ya kweli na ambayo si ya kweli. Ina maana kwamba unajijengea kizuizi cha kutokudanganywa, hutadanganyika katika jambo la dini yako.
Lakini kama hukusoma, dunia imejaa mizozo mingi aliyoitabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam na leo ipo. Utaanza kupiga kelele kwamba sasa mashehe mwatuyumbisha, kuenda msimamo, hebu kaeni. Wakae wakina nani ili wapange nini? Mashehe kaeni mzungumze, maana sisi matuyumbisha. Nyinyi kina nani? Waislamu au sio Waislamu? Mlikuwa wapi? Dini yenu mmeacha kwenye mikono ya nani? Sasa wewe utakubali ufanye kama mtoto mdogo, mtu mjinga tu mpumbavu mmoja aje akudanganya kutia maneno huku na huku, mara umeshaanza kuyumba kwenye jambo muhimu kabisa, jambo la dini yako. Utakubali? Utakuwa una akili timamu? Huwezi kuwa na akili timamu au hujajijua bado. Soma kwa kiwango cha kutokudanganywa. Usiweke dini yako kwenye mfuko wa mtu fulani. Soma, ijue dini yako kwamba msingi ni huu na msingi ni huu. Unaweza kuhoji, unaweza kuamili maneno. Mtu akisema wajua kwamba hii ni sawa, wajua watu waliosimama katika haki ni kina nani, ni nani wa kumuuliza katika jambo la dini yako, si kwa sababu ya kuchagua kwamba huyu ni mtu wa kwetu, huyu ni jamaa yangu, yule shehe tumetoka mbali. Mambo hayaendi kwa kuchagua na hawa. Jambo linakwenda kwa misingi. Ndiyo hiyo misingi inatakiwa wewe uijue. Leo akaja mtu akajinasibu kwamba mimi pia natafuata salaf, wa huwa kadhib, na yeye ni muongo, na wewe huwezi jua kwa sababu hukutaka kujifundisha katika dini yako. Si kila anayedai anakuwa ni mkweli, na ikhtilafu ziko. Innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika jambo lilivyo, yoyote atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona ikhtilafu nyingi. Huyu asema hivi, yule asema vile, yule asema hivi, huyu atetea hili, yule atetea lile, kiminyano. Haya, wewe baba hujasoma, wewe huna unani. Haya, utafanyaje kwenye kiminyano hiki? Sisi unajua tangu zamani wazee zamani, utabaki hivyo tu. Lakini si kwamba una misingi ya sawasawa ya kukuonyesha njia ya sawasawa ya kupita, misingi madhubuti huna. Babake wababaika. Sasa wewe unaona babako wadanganywa, mjomba wako wadanganywa, watoto wako wadanganywa, lakini huwezi kuwatetea kwa sababu huna ilmu. Sasa unyonge wa ulioje huo? Pesa huna, elimu pia huna. Njaa bado una, elimu pia huna. Sasa uishi dhalili katika ulimwengu namna hiyo. Hizo pesa pia haziwezi kukusaidia chochote. Una mapesa yako na utadanganywa na pengine kukuingiza katika moto. Ilmu. Lakini kun salafiyan ala aljadda, kun salafi wewe katika njia ya sawa sawa ambayo ni njia ya masahaba na tabi'in. Huu ni wasia muhimu sana miongoni mwa wasia alizozitoa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sharhi yake ya kitabu hiki akasema, hadhihi alwasiyatu min ahammi ma yajibu, wasia huu ni katika mambo muhimu kabisa katika yenye kupasa. Wa huwa an yakuna al-insanu ala tariqi as-salaf as-salih fi jami'i abwab ad-din, nayo ni mtu kuwa yuko katika njia ya as-salaf as-salih, wale wema waliotutangulia katika milango yote ya dini, min at-tauhid wal-ibadat wal-muamalat wa ghayriha, ambayo ni milango ya tauhid, katika tauhidi, milango ya ibada na mambo ya miamala na yasiyokuwa hayo na mengineyo, na kuacha mambo ya mabishano na jidal, ubishi, tarkul mira, kuacha ubishi. Mlango huu si mlango mzuri. Hatakiwi mtu kila mara kazi yake kubishana tu, kubishana tu, kubishana tu, kubisha tu. La, ila itakapokuwa mtu ana ahliya ya Ya kuyajadili mambo katika mambo ya dini, lakini wajadiluhum billati hiya ahsan, katika njia ya da'wa. Lakini unajadiliana na nani juu ya jambo gani, msingi iko vipi? Kuna njia nyingi za kuzingatia, sio masala ya kubishana, huyu asema, huyu asema, huyu asema, huyu asema, huyu atukana, huyu asema hivi. La, wajadilhum billati hiya ahsan, hiyo ndio njia sawa sawa. Jadilianeni nao kwa lile ambalo au kwa njia ambayo ilikuwa nzuri zaidi. Ama mtu kufanya kwamba utaratibu wake kila kikaa atafuta mtu kubishana naye tu, hiyo sio ilmu wala sio baraka, hakuna baraka ndani yake, wala sio njia ya salaf. Kwa hiyo katika mambo muhimu talibul ilmi kuyazingatia ni jambo hilo la kufuata njia ya wema waliotutangulia katika jambo la dini yetu. Na utakapolikosa hilo, elimu yako yote haina faida, imekwenda adraja riyah, hiyo ishapeperuka na upepo. Utatakhabat katika ulimwengu, utajikungwa, utaanguka anguka, huna njia, huna misingi. Na hiyo ndio sha'nu ya ahli albid'ah, watu wa bid'ah. Mtu aweza kusoma na maarifa na hivi na hivi, kwa sababu amenyweshwa bid'ah, basi lazima awe na tanaqud, lazima anakuwa ana tanaqud. Tanaqud lazima iwepo, tanaqud lazima iwepo. Kwa hiyo tanaqud fi kulli mas'ala, kila atakaloingia lazima tatanaqud ndani yake, kwa sababu hakujenga elimu yake katika misingi ya sawasawa. Sasa unakuwa kama umepoteza muda, afadhali usingesoma kuliko umesoma alafu ukawa wewe ni rasi katika albid'a, ni kichwa katika bid'a. Kwa hiyo talibu ilmi katika jambo la msingi kabisa ambalo Allah akimwafikisha nalo akawa amemwafikisha kwa hilo, ni jambo la kupata mtu sahihi wa kumsomesha jambo la dini yake, mahali sahihi pa kuchukua ilmu, kwa sababu inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dina, hii elimu ni dini, hii elimu tunayosoma ni dini, basi tazameni wapi mnachukua dini yenu. Lakini pia watu ili kuilinda ilmu hii na irghaman li ahli albid'i wal ahwa, ni kujitahidi sana kujiepusha na majalisi na vikao na darasa za watu wa bid'a. Hii ni kuwaadhibu wao, lakini pia kujizuia wewe usidhurike. Lazima mlango huu ufahamike. Leo imekuwa kawaida sana, utamwona mtu ajinasibu na salaf, lakini anafuatilia durusi na anakaa kwenye vikao vya watu wa bid'a na kukaa nao, akapanga nao, wakazungumza, wakasoma, wakafanya. Si kwamba kuna malengo labda anataka kumvuta katika njia, yeye yuko na yeye ndio mwenzake, ndio mwalimu wake anamsomesha. Haifai kuchukua elimu kutoka kwa watu wa bid'a. Salaf walikwenda namna hiyo. Bali wewe utakapokuwa una urafiki na yeye na mujalasa na yeye, tambatih, sawa, unajiachia kabisa mbele yake, utanasibishwa na wewe kwamba ni katika yeye, wewe na yeye ni sawa. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta elimu, jiepushe na ahlul ahwa'i wal bid'a wote, wakiwemo hizbiyin, wakiwemo alhizbiyun na marakizi zao. Ushaijua kwamba hii ni markazi ya kihizbi, hii ni madrasa ya kihizbi, hii ni maahadi ya kihizbi, achana nayo. Kwa hiyo unakwenda kusoma hapo, umekosa nini? Wajua kule kuna lugha mfano, au wajua kule kuna shahada. Mwingine anapata karatasi tu, kule kuna shahada, anakwenda kusoma kwa ahlul bid'ah wal ahwa. Dini anasoma dini yake kwa watu bid'ah, akaa avumilia dawa salafia inavyosemwa, duati wake unavyosemwa, ili apate shahada. Alafu ukishapata shahada basi jambo hili as-salaf as-salih katika tabi'in, masahaba tabi'in na maimamu waliokuja baada yao wamelipiga vita sana. Yahya bin Sa'id anasema lamma qadima Sufyan ath-Thawri al-Basra ja'ala yanzuru amra ar-Rabi' bin Subayh. Yahya Ibn Sa'id anasema Sufyanu Thauri alipofika Al-Basra akawa analitazama jambo la Ar-Rabi' bin Subayh wa qadrihi inda an-nas, na kile cheo chake kilichoko mbele ya watu. Kisha saala ayu shay'in madhhabu, madhehebu yake huyu ni yapi? Maana ilikuwa ni mtu ana makana, ana nafasi, watu wanamheshimu. Lakini akauliza tu swali, kwani huyu naye huyu Rabi' ni madhehebu yake ni yapi? Qalu ma madhhabuhu illa sunna, wakasema madhhabu yake hakuwa madhehebu yake isipokuwa sunna, ni mtu wa sunna pamuona. Qala waman bitanatuhu, rafiki zake ni kina nani? Qalu ahlul qadar, wakasema rafiki zake ni watu wa qadar, wanaopinga qadar. Qala huwa qadariyun, akasema yeye ni qadari. Sisi tuangalie, mimi sunni, mimi salafi. Rafiki zako ni kina nani? Huyo ndio msimamo. Yeye akusema kama yeye tu, tayari kuna watu pia wamemtangulia Sufyan ath-Thauri. Sufyan ath-Thauri yuko kwenye martaba na daraja na kiwango na umri rika, lakini al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhim, mashaikh zao ni tabi'in, pia katika atba'u tabi'in, lakini tabi'in katika mashaikh zao ambao mashaikh zao ni wanafunzi wa masahaba. Alipoingia pale al-Basra, alipoona jambo lile la Ar-Rabi', namna alivyokuwa akiheshimiwa na namna alivyokuwa na juhudi, yeye aliuliza tu, ataka kujua huyu madhehebu yake ni yapi. Si vibaya mtu kuuliza, kwani huyu madhehebu gani, afuata msimamo gani, njia yake, kwa sababu madhahibu ziko nyingi. Usije kusema huyu Muislamu tu. Muislamu yupi? Buhora. Muislamu yupi? Ithna Ashari. Sawa, Muislamu yupi unazungumza wewe? Manake wote wajinasibu kwamba Waislamu, hawajasema kwamba wao Kristo. Sasa Muislamu yupi unasema wewe? Ayin. Kwa hiyo akauliza ayu shay'in madhhabu? Qalu ma madhhabuhu illa sunnah. Angalia maneno, akasema hayakuwa madhehebu yake isipokuwa sunna. Qala waman bitanatuhu, kina nani wale marafiki zake wa ndani kabisa? Ahbabuhu, ashabuhu, kina nani? Qalu ahlul qadar, wakasema rafiki zake ni ahlul qadar, watu ambao wana maneno ya kupinga qadar. Qala huwa qadariyun, hakusita, sio kwamba mimi bwana pengine yeye ni mtu wa kupinga qadar, ndio madhehebu yake. Al-Imamu Ibn Battah rahimahullahu ta'ala alipoyataja maneno haya, kisha akaweka comment yake akasema, rahmatullahi ala Sufyana ath-Thawriya laqad nataqa bilhikmati fasadaq. Allah amrehemu al-Imam Sufyan ath-Thawri, Allah amrehemu Sufyan ath-Thawri, hakika amezungumza kwa hikma na amesema kweli. Waqala biilmin fawafaqa alkitaba was-sunna, na amezungumza kwa ilmu akaafikiana kitabu na as-sunna. Ila akhiri kalami. Maneno hayo utayapata katika kitabu al-Ibana cha Ibn Battah rahimatullahi ta'ala alayhi. Sasa hebu jitazame wewe, mwenendo wako unaokwenda nao, marafiki zako, ingia yako, toka yako na watu wako, da'wa yako, walimu wako, wanafunzi, yani wewe unataamali na nani? Man bitanatuk. Sasa kuna watu wakiambiwa jambo hili linakuwa zito, na madhara yake ni kwamba mtu anaweza kusoma kwa mwalimu ambaye ni munharif, tena katika masaili makubwa ya kiitikadi, njia yake si njia ya haki. Akifanywa jarihi yule mwalimu kwamba huyu katika hili haiko sawa, sasa muangalie mwanafunzi atamtetea kikweli kweli, na hali ya kuwa mwenyewe ajua kwamba huyu atamtafutia nyudhuru elfu. Wajua yule bwana alikuwa hajajua, wajua yule ilikuwa jambo hili kadha, yule khariji katika makhawariji yule, wajua sasa nataka mtu apewe nasaha, akipewa nasaha yule atakubali yule. Maneno gani sasa?
Kwa hiyo walimu wana athari katika, ndio maana utakuta mtu kweli pengine anaijua da'wa salafia yuko sawa, lakini likija suala sasa la muamala na watu anayumba. Kwa nini? Kwa sababu ndio walimu wake, ndio marafiki zake. Kwa hiyo anatia ugumu katika jambo la da'wa, bali inakosekana tamayuz, kwa sababu unapokuwa mmechanganyikana na wao inaonekana yote mko sawa, na wao wanataka hivyo. Waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani muwe laini ili na wao wawe laini kwenu, na mkishakuwa laini mmeingiliana, watu hawatajua sawa ni lipi na la batil. Kumbe wote hawa sawa tu, hakuna tofauti. Na dini imekuja kutofautisha, wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batil. Lazima vitu hivi vitofautishwe. Khariji ajulikane huyu ni khariji, murji ajulikane, qadari ajulikane, sufi ajulikane, hizbi ajulikane, kila mmoja ajulikane kwamba huyu kadha na huyu kadha, hakuna kuchanganya. Na ukisimama katika maukifu hiyo, insha Allah utakuwa ni katika wenye kubarikiwa katika jambo la dini yako na ilmu yako. Kwa hiyo talabatul ilm, katika jambo ambalo nimeona nilihusie katika hadhihi laila ni suala la watu kusimama katika njia sahihi ya as-salafu salih. Na kwa wale wenye kuanza sasa, ni vizuri wakajitahidi kusoma vitabu vya wanawazuoni vilivyoandikwa katika kuzungumzia da'wa salafia. Sheikh Abdullah al-Bukhari ana risala nyepesi ndogo hivi, kwa wale wanaoweza kusoma basi mara kwa mara waipitie risala ma hiya salafia. Risala nzuri, ma hiya as-salafia ni risala nzuri katika mlango huu. Na kama waweza kusoma zaidi, soma kitabu Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah cha Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Kitabu kimeandikwa katika mlango wake hasa. Unatakiwa usome kitabu mara kwa mara, Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah. Lakini katika kujua pia ahlul alhizbiyun na wengineo, pia soma kitabu Al-Qutbiyya hiya al-fitna fa'rifuha, kitabu maarufu Al-Qutbiyya hiya al-fitna, kitabu kizuri kabisa. Lakini katika vitabu pia vizuri vya kusoma na kujua nini maana ya hizbiyya ni kitabu Hukmu al-Intima cha Sheikh Bakar Abu Zaid. Kina lugha ngumu, lakini vizuri ukakipitia ukakisoma, utajua mahizbi ni kina nani, uhizbia ni nini, ili sije ukawa wapinga kitu kumbe wewe mwenyewe uko ndani yake. Hivi ni katika vitabu vinaweza kuonyesha njia katika wakati, na vinginevyo viko vingi vitabu vimeandikwa na watu mbalimbali, lakini katika vitabu ambavyo unatakiwa uvipitie mara kwa mara ni hivi pia, na vinginevyo katika vitabu vya aqida za Ahlus Sunnah wal Jamaa kuna athari nyingi za ahlul ilmi, hiyo al-Ibana ibn Battah, as-Sughra al-Kubra, Sharh as-Sunnah, kitabu as-Sunnah cha Imam Ahmad, Usul as-Sunnah Imam Ahmad, Sarih as-Sunnah Tabari, Sharh as-Sunnah al-Muzani, na vitabu vingi vya Ahlus Sunnah wal Jamaa vina aqwal ndani zimejaa juu ya masala ya aqida Ahlus Sunnah wal Jamaa na njia ya Ahlus Sunnah wal Jamaa katika kutaamali na ahlul ahwa'i wal bid'ah. Tukusaidia. Wallahu a'lam.